Tunasimamisha striker mmoja mbele ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Siku alikuwa akikosekana Fiston, tulikuwa tunapata shida sana katika kushinda. Au siku hajaamka vizuri Fiston, tulikuwa tunapata shida sana katika kushinda. Lakini Yanga ya Gamondi ni kwamba kila mchezaji ana majukumu ya kufunga. Yanga ya Nabi ambao walikuwa wanaruhusiwa kufunga ni wachezaji wa mbele tu ndio walikuwa na advantage ya kufunga. Lakini Yanga ya Gamondi, kila mchezaji aliyoko uwanjani amevaa jezi ana haki ya kufunga. Huo ndo tofauti. Ndio maana unaona kila mchezaji Yanga anatamani kufunga goli. Unaona leo Maxi amefunga, wachezaji wengine wamefunga viungo. Kwa hiyo hii ndo timu ambayo tulikuwa tunataka, na uwezo wa Gamondi Miguel ni mkubwa sana mimi nadhani. Na hii ndo Yanga ambayo tulikuwa tunaitarajia iwe.
Wakati Yanga inaongoza kwa magoli 3, mashabiki mlikuwa mnaimba bado mbili, bado mbili. Kwa nini?
Tano ndo mpango mzima. Yaani siku Yanga ikishinda ushindi tofauti na tano, wananchi tutaumia sana kwa sababu ndoto zetu na furaha yetu kuona timu inashinda mkono. Tulivyofika 4 bado moja, bado moja tukapiga chuma cha tano. Baada ya tano umesikia nyimbo inaimbwaje?
Inatosha.
Zinatosha, zinatosha. Wachezaji wakasikia. Kwa hiyo mimi nafurahi kwanza tuna linki na wachezaji moja kwa moja. Tunachokisema wachezaji wanakifuata. Tulivyosema zinatosha wameanza kupiga pasi. Wangefunga tungenuna.
Bwana, watu wanasema kwamba hizi goli 5-5 ambazo zinafungwa au Yanga inafunga, watu wanazivamia tu, lakini kuna mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya hizi 5 na atajaa nani?
Mimi nafikiri ni Simba. Simba sio wajinga kukaa nyuma dakika 90 kwenye box lao bila kutoka hata mchezaji mmoja kwenye box. Sio wajinga. Unadhani wangefunguka Simba kule Tanga ingekuwaje? Wangefunga magoli mengi, na tuliwafunga magoli mawili ambayo waamuzi waliyakataa, hatulaumu. Lakini hauwezi ukapata bahati mara mbili. Hichi kipigo kinawahusu hiki. Yaani mwaka huu kwenye tano wachomoki Simba. Lazima tutarudisha zile goli tano. Ikiwezekana tutakopa na kukopa. Tupige saba kabisa ili na wao waone na mtihani wa kutafuta goli saba. Uwezo wa kufunga tano Simba tunao. Hii timu imekwiva, imekamilika. Lakini ukimsikiza Gamondi anakuambia ni 60% tu za hii Yanga ndo amezikamilisha kwenye mfumo wake. Bado wachezaji hawajaingia kwenye mfumo. Kama wakiingia goli 10, 7 kawaida. Kwa Yanga hii 7, 8 kawaida tu kukufunga. Kwa hiyo napenda Gamondi mifumo yake, napenda wachezaji wanavyoingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Kwako leo nani mchezaji bora wa mechi?
Sasa swali hili sishindi mimi kujibu. Muulize shabiki yote wa Yanga atachemka. Lakini mimi sielewi mchezaji gani.
Max kapiga mbili leo. Katoa assist pia.
Ni ngumu sana kujua mchezaji gani bora leo. Labda Maxi, naweza nikasema Max kwa sababu kafunga mbili.
Tuseme sasa huu mnautangaza rasmi ni utaratibu wa 5 5 5 5 kama kikombe kila mmoja lazima kimpitie.
Kuna watu ambao wao walikuwa wanaona kama Yanga anabahatisha. Kaka, huwezi ukabahatisha mechi tatu mfululizo kushinda magoli mengi. Hii sio bahati. Yanga leo walikuwa wanataka kuwaonyesha wakina Jemedari bwana Mwana Kasumali wale kwamba bwana Yanga haibahatishi. Walikuwa wanaonyesha wakina Jeff Lea, kina Saleh Jembe kwamba bwana Yanga hii haibahatishi, kwa sababu hawa ndo watu namba moja ambao wanasema Yanga anabahatisha. Mzee wa Jambia siku hizi amejirekebisha. Sasa hivi ana nidhamu na anaogopa sana hizo vitu. Anajua kabisa tazalilika kama msimu uliopita. Na alishakiri na kwenye documentary yupo. Kwa hiyo ameona hapa nisije nikawekwa sehemu mbaya. Kawekwa sehemu nzuri kwenye documentary, lakini anaweza kaja kuwekwa sehemu mbaya. Kwa hiyo amejirekebisha. Bado hawa wakina Jeff Lea, wakina Binti Kasumali watajuta kwa sababu walisema Yanga anabahatisha. Hivi vipigo vya JKT sio vyao. Kuna mtu kipigo hichi ni cha kwake, lakini kuna watu wanawasababishia, watu kama hao niliowataja wanasababisha sisi Yanga tupige mtu goli nyingi, lakini sio utaratibu wetu. Kwa hiyo mimi nasema kwa pamoja lazima tujue goli tano hazibahatishwi.
Makame, tuseme mnaenda
Poa poa Mkoko.
Haya.
kimataifa.